Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.
Katibu wa wilaya wa BAKWATA Mbeya Jiji ambaye sasa hivi ni kaimu katibu mkoa, ndugu yangu Alhaji Suleiman Mwambusi, dada yangu Bi Fatma Almas, naibu katibu wa BAKWATA wa JUAKITA mkoa, wajumbe wa BAKWATA mkoa, kina mama, mkurugenzi wa Mama Kansolele Group, Waislamu wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa afya, uzima na kuweza kuhudhuria katika jambo hili kubwa. Lakini pili ni washukuru sana JUAKITA mkoa kwa juhudi zao mbalimbali chini ya ulezi wa mama yetu Mama Fundi. Lakini tatu ni mshukuru sana dada yetu ambaye ni mkurugenzi wa hii taasisi inayoitwa Mama Konsolele Group. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Bila kupoteza muda, mada niliyopewa mimi ni malezi. Na kuwa sisi ni Waislamu, basi malezi katika Uislamu. Kwa hiyo nitakwenda moja kwa moja kwenye mada ili tuweze kupata nafasi na wengine nao kuwasilisha mada zao. Awali kabisa ni kwamba mtu vile alivyo ni kutokana na alivyolelewa. Mtu vile alivyo ni matokeo ya malezi aliyoyapata. Mtu akiwa jasiri ni malezi ndiyo yamemfikisha hapo. Mtu akiwa na uthubutu ni malezi ndiyo yamemfikisha hapo. Mtu akiwa tajiri ni malezi ndiyo yamemfikisha hapo. Mtu akiwa kiongozi ni malezi yamemfikisha hapo. Mtu akiwa mcha Mungu ni malezi ndiyo yamemfikisha hapo. Na hata mtu akiwa muovu pia malezi yamemfikisha hapo. Unaweza kujiuliza kwamba inawezekanaje katika familia moja, mama mmoja, baba mmoja, lakini watoto wakatoka tabia tofauti wakati mlezi ni mmoja? Jawabu ni hilo hilo kwamba matokeo ya mtu ni vile alivyolelewa. Anaweza kuwa mtu analelewa nyumbani hapa, lakini kuna sehemu anakwenda nako analelewa. Kwa hiyo mama analea vizuri, yule mtoto mmoja hatoki, akilelewa pale nyumbani hakuna sehemu anayopita, na mwingine analelewa pale na kuna sehemu anakwenda. Kwa hiyo tutakapoiangalia mada hii tutakuja kuona kwamba kwa nini watu tunaweza kutofautiana hali ya kuwa mlezi wetu mmoja pale nyumbani. Kwa maana ulezi una sehemu nyingi. Kuna malezi nyumbani, kuna malezi mtaani, kuna malezi shuleni na kuna malezi sehemu mbalimbali. Watukufu ndugu zangu, neno malezi kwa lugha ya Kiarabu linaitwa tarbia. Neno malezi kwa lugha ya Kiarabu ni tarbia. Na neno tarbia linatokana na neno rabba. Rabba ndiyo neno ambalo linakuja kuzalisha neno tarbia. Na rabba maana yake amelea au ameanzisha au amehifadhi au amechunga. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Rabbul Alamina, kwamba yeye ni mlezi wa walimwengu wote, wa ulimwengu wote na vilivyopo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mlezi, lakini mama anaitwa Rabbatul Bait, mlezi wa nyumba.
Kwa hiyo mama naye ni mlezi, lakini baba naye anaitwa Rabbul Bait, yani mlezi wa nyumba, kwa vile kutoa huduma zake, kutoa mwongozo, anailea nyumba yake. Kwa hiyo mlezi, neno tarbia maana yake ni malezi kwa lugha, lakini vile vile Mungu ni mlezi. Wataalamu wa zamani walikuwa na maana ya neno tarbia. Wao wakasema kulea ni nini? Wao wakasema kulea ni njia, tariqatu tahsili maarifa, njia ya kufikisha maarifa kwa mtu. Ukimwandaa mtu, ile unavomlea, unapoingiza maarifa kwa mtu, yani unavomfundisha, basi vile ndio unamlea. Kwa mfano, kuna mtoto, ile njia unatumia ya kumchukua kwenda naye msikitini na kurudi, ile njia unampa hela atoe sadaka, ile njia unamwambia bwana, ukionana na maskini fanya hivi, pale ndio unalea. Kwa hiyo watu wa zamani walisema tariqatu tahsili maarifa ndiyo malezi, yaani ile njia unavyoingiza maarifa kwa mtu ndivyo unamlea. Watu wa siku hizi, wasomi wa kileo, wao wanasema kwamba malezi ni nini? Malezi wao wanasema kwamba ni mchakato wa kuingiza na kutengeneza mtu aweze kuwa na athari nzuri, ndio kumlea. Yaani unapomtengeneza mtu kwamba aje kuwa kiongozi, unapomtengeneza mtu aje kuwa mfanyabiashara, unapomtengeneza mtu aje kuwa na adabu, kule ndio kumlea. Watu wa kisasa wanasema shughuli zote zinazofanyika kumfanya mtu aje kuwa na athari nzuri katika maisha yake, huku ndio kumlea kwenyewe. Kwa hiyo wana maana kama mtu anatengeneza mtu aje kuwa mpotofu, huyu haitwi analea, huyu anaharibu. Kulea ni kutengeneza mtu aje kuwa mtu wa maana. Kwa kuwa muda wetu ni mfinyu, tutakwenda kwenye mambo muhimu tu ambayo tunaona ni muhimu tuyazungumze. Katika kulea kwenye Uislamu, malezi, kuna maeneo ambayo mtu anatakiwa alelewe. Tumeona ni njia ya kuingiza maarifa au kumtengeneza mtu awe mwema. Sasa kwenye Uislamu kuna maeneo ambayo mtu anatakiwa mleaji ayaangalie sana katika kulea. Akikosea yule mtu hawezi kuja kuwa mtu mzuri. Sehemu ya kwanza ambayo wameangalia kwamba ni sehemu ya kiimani, kwamba mtu huwa analelewa kiimani. Ukiona mtu ana imani nzuri, kuna malezi yamefanyika, na malezi katika imani yanahitaji sana juhudi. Ili mtu awe na imani nzuri, inatakiwa alelewe kiimani. Katika kulea kiimani, wanasema kuna njia tatu. Ukitaka kumlea mtu kiimani, kuna njia tatu. Njia ya kwanza ni kumjenga, yaani unamlea kiimani kwa kumjenga. Njia hii ya kumjenga unatumia vitu mbalimbali. Kwa mfano, mtoto katika kumjenga unamjenga kwa kumpa maneno fulani fulani, na malezi haya yanaanzia kwa mwanamme kuanza kuchagua mke, mwanamke kuchagua mume. Mtu ukiwa umechagua mtu anayefaa, ndio sasa unaanza kulea katika kujenga. Lakini jambo la pili, kuamiliana naye kwa namna ilinayofaa. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu huwa wanafanya makosa katika kipindi cha uchumba, wanashirikiana. Hapa anaanza kumbomoa anayetaka kuja kumlea. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba havuki mipaka wakati wa uchumba. Lakini pili, kuja kuoana kwa usahihi. Lakini tatu, wakati wa kushirikiana kufuata taratibu alizofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, mtu anaposhirikiana na mkewe, Mwenyezi Mungu, Mtume ametufundisha anasema asome dua, Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitana ma razaktana. E Mwenyezi Mungu, ukilinde na shetani, tulinde na shetani sisi, na ukilinde na shetani hiki utakachoturuzuku. Akizaliwa mtoto hapo, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema atakuwa mbali sana na shetani. Kwa hiyo malezi sehemu ya kwanza ni kumjenga. Baada ya kuzaliwa mtoto, siku ya saba mtoto anatakiwa afanyiwe akika, achinjiwe mnyama na asomewe dua siku ya saba, na anyolewe nywele na apewe jina zuri. Haya ndiyo malezi yanaanza kutengenezwa mtoto kiimani. Baada ya hapo, mtoto anaanza kulakiniwa, kumsikilizisha Qur'ani wakati hajajua lugha, kumwonyesha mambo mazuri. Haya ndiyo malezi. Kama Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, babu yake alipoambiwa Amina amezaa mtoto, alikwenda akamchukua yule mtoto, akenda akazunguka naye Al-Kaaba, alafu akasema wewe utaitwa Muhammad. Wakamuuliza Waarabu kwamba umemwita Muhammad, hajapata mtu kuitwa Muhammad toka hapo zamani. Akasema nataka asifiwe duniani na akhera. Kwa hiyo malezi yanaanza katika kujenga. Atakapofika umri wa kusoma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alimu auladakum thalathati khiswali, wafundisheni watoto wenu mambo matatu: hubu nabiyukum, kumpenda mtume wenu, wa hubu ahlu baitihi, na kuwapenda watu wa nyumbani kwa mtume, wa qiraatul Qur'ani, na kusoma Qur'ani. Kwa hiyo katika malezi, ili mtoto alelewe kiimani, anatakiwa afundishwe hayo mambo matatu muhimu. Kumpenda mtume, ukianza kumfundisha toka mdogo kwamba kuna kiumbe bora kuliko wote anaitwa Muhammad, maana yake ataanza kujifunza kupenda kumuiga. Kama nilivyosema, ni haraka haraka tuingie sehemu ya pili, malezi. Katika kuna malezi alwiqaya, kumzuia. Sehemu ya pili ya kumjenga katika kiimani, eneo la kwanza unaanza kwanza kumjenga. Eneo la pili wiqaya, kumlinda, kwamba mtoto huyu anatakiwa kuna mambo alindwe nayo yasimfikie akiwa bado mdogo. Ndugu zangu Waislamu, mambo tunayoyaona, tunayoyasikia na tunayosifiwa kwayo yanaathiri katika mioyo yetu. Kwa hiyo kuna mambo anatakiwa mtoto akiwa mdogo sana aanze kulindwa nayo, asiruhusiwe ayapate. Kwa mfano sasa hivi watu anakuwa na mtoto wake, anaanza kumsikilizisha mziki kila siku. Yule mtoto mziki ule unakaa kwenye moyo, anapokuja kuwa mkubwa anatamani na anakuwa na kipaji kikubwa sana cha mziki, na ushetani wote anakuwa na uwezo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu anatakiwa mtoto aanze kulindwa akiwa mdogo. Moja ya vitu anatakiwa alindwe na miziki, alindwe kwenye mambo mabaya. Ukialikwa kwenye mambo yasiyofaa usiende na mtoto. Kama umeamua kufanya mwenyewe, basi mtoto muache, usiende naye. Kwa hiyo kumlinda mtoto, lakini kumlinda, kumlisha vitu vya haramu. Ukipata chumo la haramu usimlishe mwanao, unaenda kutengeneza kitu kibaya. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma mra'an, mtu yoyote ambaye ayyuma lahmin, nyama yoyote nabati minal haram, ambayo imepatikana kwa haramu, fanaru aula bihi, moto ndio mafikizio yake. Sasa unaanza kumlisha mtoto hela za riba, unaanza kumlisha mtoto hela za kamari, unaanza kumlisha mtoto hela za kuuza pombe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu anatakiwa katika kumlea mtoto kiimani kuanza kumwepusha na vitu vile na kuacha kumwingiza katika mambo mengi ambayo hayafai. Kwa hiyo sehemu ya pili ya ulezi ni kumwepusha mtoto, kumlinda. Sehemu ya tatu ya malezi ni al-ilaju, kutibu.
Hawa watoto wakati mwingine anakuwa kishaharibika. Sasa katika Uislamu kuna kitu kinaitwa ilaji. Ilaji ni kumtibu mtu, kwa sababu kulea, kuna kulea kupandikiza, kuna kulea kuzuia na kulea kutibu kilichoharibika. Sasa kutibu kilichoharibika maana yake ni kwamba ni kumpa vitu ambavyo vitamsaidia awe anatoka. Kwa mfano, katoto kalishazoea miziki, kalishazoea kucheza na watu wabaya, basi wakati mwingine unakafungia, unakaepusha na yale, ili katokane vile vitu vilivyopo viondoke katika fikra. Na ndugu zetu tablighi kwenye hili wameliweza sana. Mtu ambaye amepinda akienda tablighi anatolewa siku 40, anashughulishwa kwenye mambo maalumu siku zote zile. Baada ya hapo yule mtu anabadilika na anakuja kuwa mtu mzuri. Kwa hiyo na watoto nao kuna wakati inabidi umfungie, kuna wakati unatakiwa umsafirishe, umpeleke kwenye nyumba ambazo zina mwenendo mzuri, nyumba ile watu wanaswali, wanafanya nini, inasaidia kumfanya mtoto alelewe. Kwa hiyo ni sehemu ya imani. Kama nilivyosema, muda wetu ni mdogo, tunazungumzia kiimani. Lakini vile vile kuna malezi akhlaqia, kumlea mtu kitabia. Ndugu zangu Waislamu, tabia ndiyo nembo ya mtu. Watu huwa hawamhukumu mtu kwa imani aliyonayo, wala hawamhukumu mtu kwa elimu aliyonayo. Watu wanamhukumu mtu kwa tabia yake. Akiwa mkweli ndio wanasema huyu mtu ana imani, kwa sababu huwa anasema kweli. Akiwa mtu ni mwaminifu, wanasema huyu ana imani kwa sababu anaonesha uaminifu wake. Kwa hiyo malezi ya pili katika malezi ya Kiislamu ni kumlea mtu kitabia. Na tabia ya mtu huwa inalelewaje? Inaanzia yule anayemlea ana tabia hiyo. Waarabu zamani walikuwa na tabia kwamba mtoto akizaliwa katika mji wa Maka anatolewa anapelekwa kijijini kwenye nyumba ambazo zina tabia nzuri. Hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alienda kulelewa vijijini kwa familia ya Halimatu Saadia. Kwa hiyo malezi yanachukua tabia, na tabia inatakiwa mtu, ili mtu alelewe kitabia, lazima yule mleaji awe na tabia nzuri. Na utaona na hili linahusiana sana katika kuoana. Mtu katika anavyoolewa inatakiwa achague mtu ambaye ana tabia nzuri, na muoaji achague mtu mwenye tabia nzuri. Kwa nini? Kwa sababu mwenye tabia nzuri ndio ana uwezo wa kulea vizuri. Haiwezekani shamba likawa bovu, halina rutuba, halina chochote, ukachukua mbegu nzuri ukenda ukaiweka pale, alafu ukategemea mazao yakawa mazuri. Hakuna kitu kama hicho. Au shamba zuri kabisa, ukenda ukachukua mbegu mbovu imeoza, kiini kimeshaharibika, ukaweka pale, ukasema kwamba hapa nitatoa mmea mzuri kwa sababu tu shamba zuri. Haiwezekani. Kwa hiyo katika kulea ni lazima sana yule mshirika katika kulea ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo katika kulea tabia inatakiwa yule ambaye analea awe na tabia nzuri. Lakini ili aweze kulea kuna njia anatakiwa apitie. Njia ya kwanza inatakiwa awe anafundisha mambo mazuri. Mfano, anatakiwa amfundishe mtu Qur'an, amfundishe hadithi na vitu vingine. Hapo napo tunaendelea, tumefikia katika tabia. Mzazi au mlezi anatakiwa aangalie sana kumtengeneza mtu tabia. Na mama wa tabia njema ni mambo mawili: ukweli na uaminifu. Mtu akiwa mkweli ana uwezo wa kuwa na tabia nzuri, na mtu akiwa mwaminifu atakuwa hivyo. Alikuja kijana mmoja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi niko tayari kufanya yote, lakini naomba uniruhusu kuzini. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hamna shaka, nachokuomba uniahidi kuwa hutasema uongo. Wewe ukifanya chochote ukiulizwa utasema ukweli. Akasema niko tayari. Sasa akawa anajifikiria, kila akitaka kuliendea lile jambo anakumbuka, natakiwa niseme ukweli, sitasema, basi akaacha. Kwa hiyo kusema ukweli, mtu akiwa mkweli Hawezi kuwa na tabia mbovu zingine. Kwa hiyo miongoni mwa tabia ambazo tunatakiwa tuwafundishe watu ni ukweli. Lakini katika malezi ya Kiislamu vile vile kuna malezi wanasema atarbiyatul aqliya, kumlea mtu kiakili. Uislamu hauangalii tu imani, unaangalia vile vile tabia, unaangalia na akili. Katika Uislamu tunatakiwa kuwalea watoto wetu kiakili. Na ili mtu yoyote unayemuona ana mafanikio makubwa, maana yake matumizi yake ni mazuri katika akili. Na ili afikie kiwango hicho, hii inatokana na malezi. Na watu wengi ambao wana mafanikio kwa kupitia akili zao huwa wanawasifu waliowalea kwamba mi mama yangu alinifundisha alifu wakati kabla niko nyumbani. Mimi nimefundishwa kusoma na kuandika ABC niko nyumbani, sikufundishwa shuleni. Wanasema hivyo. Kwa hiyo malezi ya kiakili. Na malezi ya kiakili, mlezi anatakiwa aanze kumfundisha mtoto vitu vya msingi. Kwa mfano, kumfundisha mtu Qur'an, kumfundisha majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumfundisha namna ya kuhifadhi na kuelewa. Kuna vitu mtu anafundishwa ahifadhi, unaanza kumpima taratibu. Na sisi katika Qur'ani imewekwa kabisa sura zinaanza sura fupi fupi, zinaendelea mpaka anakuja kuhifadhi msahafu mzima. Pale mtu analelewa kiakili. Na Mwenyezi Mungu ameleta aya nyingi zinazoonyesha umuhimu wa kufikiri. Afala yatadabbaruna alquran, hivi kwa nini hawatadabburi, hawafikiri katika Qur'an? Ndugu zangu, kwa kumalizia, katika haya aina za malezi kuna malezi albadania, malezi ya mwili, yani mwili nao unatakiwa kulelewa. Akili nzuri huwa inatokana na mwili wenye afya. Kwa hiyo mtu akiwa na akili nzuri, maana yake afya ina mchango katika akili, na ndio maana nimeshukuru kwamba katika semina hii pia kuna mada inayozungumzia afya. Katika kumlea mtu kiafya, Uislamu wenyewe umeweka vitu vitatu. Jambo la kwanza, umeweka namna ya kumjenga mtu kiafya kwa maana ya kumpa mahitaji muhimu. Na mwanamme amesisitizwa sana katika familia kwamba kile anachokitoa kwa familia yake kwa ajili ya chakula basi ni bora kuliko sadaka anayeitoa msikitini, kuliko hela anayewapa maskini. Kwa hiyo kulea familia kwa kuipa mahitaji ni jambo muhimu sana. Lakini vile vile elimu ya chakula ni muhimu sana, kwa sababu baadhi ya wakati tunakula vyakula tunavyovipenda hata kama vina madhara kwa afya zetu au sio mahitaji kulingana na umri wetu. Kwa hiyo Uislamu pia umefundisha hivi, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa kutumia vyakula hususan matunda. Lakini pia katika Uislamu, katika kulea afya ya mwili pia kuna mazoezi. Uislamu unatufundisha mazoezi, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya mazoezi yeye na mkewe Bi Aisha, wakifanya kukimbia, wanashindana, wanacheza. Na hili lipo katika Uislamu kwamba kucheza ni kitu muhimu, hata kama mtu mzima anatakiwa ajitahidi afanye mazoezi yanayolingana na umri wake. Ndugu zangu Waislamu, mada yangu ni fupi, lakini nimalizie kwa kipengele kidogo kwamba namna njia inayotumika kulea. Katika njia inayotumika kulea, njia ya kwanza kabisa alqudwatul hasana, yani kigezo chema. Binadamu yoyote awe anajua au hajui, kuna mtu anamuiga. Binadamu yoyote awe anajua au hajui, kuna mtu alimuiga kwenye maisha yake ndio kafikia hapo. Na sisi tunatakiwa tuwatengeneze watoto wetu katika malezi. Mfumo mkubwa sana ni kuwatengeneza waone hakuna mtu bora kuliko Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili wamuige. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa kwenu nyinyi, imekuwa kwenu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kuwa ndio kigezo chema.
Mtume alikuwa ni mfano katika mayatima, Mtume alikuwa mfano katika maskini, Mtume alikuwa mfano katika raia, Mtume alikuwa mfano katika watawala. Kwa hiyo kila nyanja alikuwa baba bora, alikuwa mtoto mwema. Kwa hiyo kuwaelekeza watoto kwamba wawe wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile katika kulea, njia nyingine inayotumika alhiwar, mijadala. Fanya mjadala na watoto. Hiwar, mijadala midogo midogo. Unaweza ukakaa na mtoto ukamwambia, mwanangu njoo. Hivi unafikiri ukichukua yai lililooza lililoviza ukachanganya na mayai mazima, baada ya muda kipi kitabadili mwenzio? Yai labda hajui. Mwambia chukua maembe yaliyooza, embe moja, changanya na maembe mazima, itakuwaje? Kama anashindwa, mwambia nyanya je? Baadaye unamwambia basi chukua nyanya weka hapa, alafu kesho mwambie nenda kafungue. Akienda pale nyanya zote zimeoza, unamwambia unaona hizi nyanya nyingi pamoja na wingi wake zimeshindwa kubadilisha nyanya iliyooza iwe nzima, ila nyanya mbovu imeweza kubadili nyanya nzima kuwa mbovu. Basi ndivyo ilivyo, ukiwa na marafiki waovu watakuharibu. Kwa hiyo unaanza kufanya mijadala kulingana na akili yake. Kwa miongoni mwa njia za kulea ni kujadiliana na watoto. Sasa hivi kwa bahati mbaya, wazazi wengi hawajadiliani na watoto, hawakai na watoto. Sisi angalau umri huu tuliwahi kupata hata hadithi zamani. Sasa hivi watoto ukiwaangalia hawana hata hadithi. Kwa miongoni mwa njia zinazotumika katika kumlea mtu, kumfanya aje kuwa mzuri, ni njia ya kufanya mijadala na watoto, lakini wakati mwingine na kuwaacha na wao wajadiliane ili kukuza akili. Njia nyingine, alqasasu, visa. Watoto wanatakiwa wasimuliwe visa vizuri, wasimuliwe hadithi nzuri na waelezwe mpaka mwisho wa jambo. Kimpa hadithi ya Chaupele, kuna mtu mmoja alikuwa Chaupele, alikuwa katoka familia ya kitajiri, akenda mji wa watu akajifanya Chaupele. Alipofika pale akawa mnyonge. Baadaye kwa unyonge wake ule akaja kuwa mfalme, akaoa mtoto wa mfalme, akaja kuwa mfalme. Sababu iliyomfanya afanikiwe ni kwamba alipoingia kwenye mji wa watu alikuwa mtulivu, alikuwa mpole na alijifanya dhalili, aliyakuwa anatoka. Kwa hiyo visa huwa vinasaidia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika visa anasema fi hadhihi qisasu la ibra, katika visa huwa kunakuwa na mazingatio, mtu anatoka anapata ulezi katika visa. Kwa katika vitu vinavyotumika ni hivyo. Lakini vile vile targhibu wa tarhibu, ili umlee mtu inatakiwa umpe mifano ya kutisha na vile vile mifano ya kuvutia. Targhibu, unamueleza ukifanya hivi mwanangu, matokeo yake haya. Watu waliofanya hivi mwisho wao huu. Ukifanya hivi matokeo yake haya. Ukifanya hivi matokeo haya. Kwa hiyo targhibu, unamueleza mambo ambayo mabaya yaliyowakuta wabaya na mwisho wao ulivyokuwa mbaya, na vile vile mambo mazuri waliofanya watu wazuri na matokeo yake. Kwa hiyo targhibu kwa maana kumpa vitu vinavyovutia na kumpeleka sehemu zinazovutia. Unakwenda naye msikitini, unamkutanisha na wacha Mungu, unamkutanisha na viongozi wakubwa. Ndani yake mle anapata mazingatio na yeye anatamani kuja kuwa kama wale na atafanya juhudi. Katika jambo jingine kwa kumalizia ni dharbul amthal, kuwapigia watoto mifano. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo yanayotumika katika kumlea mtu ni kumpigia mifano. Unaweza ukampa mfano kwamba hivi mtu mwenye mafanikio hasa ni nani? Ni mwenye akili au mwenye mali? Atasema labda mwenye mali ndio ana mafanikio. Alafu unaanza kumuonesha kwa mfano, unafahamu fulani aliachiwa mali kadhaa, leo kiko wapi? Hamna kitu. Lakini unamfahamu fulani aliachwa na baba yake, hana mali yoyote, leo yuko wapi? Kwa unafanya mifano iliyo hai inayoendana na mazingira, mtoto atakuelewa. Ndugu zangu, niishie hapa mada yangu Japokuwa ni ndefu, lakini nimeifinya, na hata hivyo nimechukua muda wenu mkubwa, mnisamehe. Mada yetu ilikuwa na sehemu nne. Sehemu ya kwanza, nini maana ya malezi? Sehemu ya pili, maeneo ambayo mtu anatakiwa alelewe, na sehemu ya mwisho ilikuwa sehemu tatu. Sehemu ya mwisho, njia zinazotumika kulea. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Takbir.
Kwa hiyo naomba radhi. La pili, na mapungufu yangu, huwa nikikaa kwa wanawake hivi kuangalia usoni changamoto. Kwa naweza nisio naangalia sana, isiwe changamoto sana. Tatu kabisa, na ningependa kushukuru pia kwa nafasi hii, maana sio mara nyingi inatokea kukutana na ndugu zako Waislamu na kujaribu kushare kile kidogo ambacho Allah amenijalia nafasi yangu, japokuwa sio kubwa sana, lakini nashukuru pia. Nimeambiwa nizungumzie kuhusu afya. Afya na mambo mengi, na natamani kushare na nyinyi kile kidogo ambacho nimejaliwa, ila kwa kuwa ni wanawake, ningependa nizungumzie hasa kuhusu wanawake. Nilikuwa sijaandaa mengi, lakini nilikuwa nafikiria kushare ninyi kuhusu hasa wenyewe wanasema saratani ya shingo ya kizazi. Ni jambo ambalo naona halina ufahamu mkubwa kwa watu wengi, hasa wanawake wenyewe wahusika. Lakini kwa takwimu za nchi yetu hii ni miongoni mwa saratani za kwanza kwa wingi. Ni saratani ambayo inaongeza kwa vifo, ukianza na saratani ya kizazi, ikifuatiwa na saratani ya matiti, hizo zingine ambazo zinakwenda mpaka kwa wanaume. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni kidogo sana, na sio kitu kirahisi hata kwa matibabu pia. Mimi watu nawaambiaga ni bora ukaugua ukimwi, sababu utatumia dawa utaishi kwa muda mrefu. Lakini ukipata saratani hasa kwa nchi yetu, uwezekano wa kurudi au kutibiwa ni mdogo sana. Kwa hiyo wenyewe wanasema watakupa dawa tu kupunguza mauti, lakini haimaanishi kwamba watakutibu kwa nchi yetu ilipofika. Labda kama utakuja hatua za mapema sana sana. Sasa kuwa ni kitu ambacho na imani wengi tumekisikia na huenda mnakifahamu pia, mimi nipo kukumbusha tu. Na pia kwa kuwa ni kitu ambacho kinaweza kukinga nacho, naona ni rahisi zaidi kuzungumzia pande hizo kuliko sana upande wa matibabu. Kwa tafsiri, saratani ya shingo ya kizazi ni saratani ambayo inaathiri shingo ya kizazi, wenyewe wanasema cervix. Ni sehemu ambapo uke wa mwanamke unakutana na mfuko wa uzazi. Pale ndio eneo hasa ambapo ile saratani inaenda inaathiri. Na njia ya maambukizi hasa ni kujamiana. Kwa asilimia zaidi ya 99 ni maambukizi ya virusi ambayo yanapelekea saratani. Kwa hiyo kwa lugha rahisi kwa kusema hivyo, kama njia ni kuingiliana, basi mtu akiweza kujiepuka hili huenda akajikinga na saratani. Ni changamoto kwa sababu mara nyingi wasambazaji ni wanaume. Kwa hiyo kusema mtu kujikinga asilimia 100% ni ngumu, kwa sababu itafika muda ataolewa pia. Sasa huwezi kujua unayekutana naye yuko na hali gani. Na changamoto inakuwa kubwa zaidi kwa sababu hata wanaume wenyewe huwa hatupimi. Hata tukienda kupima ambayo itakuwa ni bora kuliko matibabu yake ambayo kimsingi ni magumu kidogo. Na kabla sijazungumzia njia hiyo, labda tungezungumzia dalili zake, labda wale ambao kwa bahati mbaya wamepata hii. Dalili za awali mara nyingi itakuwa ni kwa mwanamke sasa anatokwa na uchafu ambao mara nyingi unakuwa hauna harufu nzuri, harufu mbaya kidogo. Na hasa dalili ambayo inakuwa ni inashtua sana anapoanza kutoka na damu sasa. Uchafu unaweza usiwe very specific, lakini unapoanza kutoka na Moto, anatoka uchafu na damu. Mara nyingi wanapata damu wanapoingiliana na wenza wao, mara nyingi damu inaanzia pale, na hasa kwa watu ambao umri umekwenda kidogo, kuanzia miaka 35 kwenda juu, ndio mara nyingi ugonjwa unaanzia kwenda chini, kwa sababu kuanzia mtu anapopata haya maambukizi mpaka dalili zinapokuja kwa miaka 20. Unaweza ukaathirika leo, lakini dalili zake kuona baada ya miaka 20. Takwimu zinaonyesha kuanzia mtu anapopata maambukizi mpaka dalili zinapoonekana kuanzia miaka 15 mpaka 20. Kwa tukichukulia 20 kama ndio miaka mingi zaidi, maana kwa mtu ambaye kaathirika akiwa na miaka 15, hii tunamaanisha kuanzia miaka 35 anaanza kuona dalili zake. Kwa sio kitu ambacho tutakiona leo au kesho. Sasa hizi ni dalili chache. Unapoanza mara nyingi ugonjwa unakuwa kwanza unaanza. Na changamoto ni kwamba ikianza hivi watu wengi wao wanaenda kwenye UTI, wanasema UTI. Kwa mtu anatibiwa sana sana sana, inakuja naenda narudi, naenda narudi. Muda ambapo watu wengi wanakuja kuigundua unakuwa umeshaenda sana, kiasi ambacho matibabu pekee yatakayobaki wakati huu huwa tu ni kumpa zile dawa ambazo zitamtolea maudhi. Wengi wana damu inapungua sana. Damu imetoka miaka 5, miaka 6, unakuja muda ambapo damu ishatoka sana. Kwa hiyo chaguzi linalobaki ni kuongezea damu labda dawa za maumivu na kwenda nyumbani. Sasa sababu ni changamoto. Ila kitu pekee ambacho naona ni bora ukifanya ni kujikinga. Sasa duniani, sio Tanzania tu, watu wametengeneza chanjo. Kama serikali inazipiga kampeni sana. Ni chanjo ambazo kama tukichukua takwimu ambazo zimefanywa kwa nchi za wenzetu, inaonyesha inaweza kupunguza maambukizi mpaka 99%. Vile vile kwa tafsiri kwamba kwa kuwa 99% ni maambukizi, tunakupa chanjo ambayo itakukinga na maambukizi ya kirusi kile kile, tunatarajia 99% ya maambukizi itapungua. Sasa kwa kuwa ni 99% ya maambukizi itapungua, tunatarajia labda kwa miaka 30 ijayo ile asilimia kusema sasa hivi kansa ya kizazi ni asilimia kumi na ngapi katika nchi yetu, itapungua mpaka 1-2% baada ya miaka 30. Lakini hii ni kwa maana kwamba kama hawa watu tunawalenga watatumia hizi chanjo, ila wasipotumia tunatarajia na jinsi dunia inavyobadilika sasa hivi, watu wanaingiliana kuanzia mapema sana mpaka shule ya msingi, hizi namba zitaongezeka zaidi na zaidi. Sasa chanjo imekuja na changamoto zake. Kwa sisi wa Afrika kila mtu ana nadharia zake kuhusu. Kitu pekee ambacho mimi naweza nikasema kwa sasa ni sayansi ambayo kila mtu anazungumza la kusema, ni kama tutazungumza sayansi iliyopo sasa hivi inaaminika, tafiti ambazo zimefanyika, chanjo ambayo itakuja moja kwa moja kumkinga mtu na maambukizi ya kirusi ambacho kama asipopata chanjo inaweza kikampelekea akapata hiyo kansa ya kizazi. Na kwa sera ya nchi yetu sasa hivi tunahamasisha chanjo hii itume kuanzia miaka 9 mpaka miaka 14. Kwa tafsiri moja, mimi kipindi nipo Dar, watu walifanya tafiti kuangalia Watanzania sasa wanaanza kuingia ni kuanzia miaka mingapi. Takwimu za kawaida ni kuanzia miaka 9 mpaka 10. Tutachelewa sana 15, 16. Sasa kwa kuwa Watanzania wengi tunaanza kuingia kuanzia mapema, na hizi ni tafiti, hasa sio maoni yangu, hizi ni tafiti ambazo hasa mikoa ya Pwani. Watu wakaja na ni tafsiri moja kwamba Watanzania wote wanaanza kuingiliana kuanzia miaka 9 mpaka miaka 14 hapa. Kwa hiyo kama hiki ndio kipindi ambacho watu wanaanza kuingiliana, basi ni sahihi kuwapa chanjo muda ambapo hawajaanza kuingiliana. Ndio maana ikaja kuanzia miaka 9 mpaka miaka 14 hapa katikati. Lakini hii haimaanishi kwamba kama ushaingiliana na mtu hauna uhalali wa kupata chanjo. Hapana. Ukienda kupata chanjo lazima kufanyie, tunasema screening wenyewe, kuangalia kama ushaambukizwa au haujaambukizwa. Na hata ukiambukizwa haikutoi kwenye kigezo cha kupata chanjo husika, kwa sababu vijidudu ambazo vinasababisha hii kansa sio kama 9 Asilimia ziko duniani ziko kama 9. Kwa unaweza ukaambukizwa na vidudu A lakini ukawa haujapata athari ya vidudu vingine, kwa bado unapata chanjo ile ile ambayo anapata mtoto mdogo. Sasa huenda labda haukupata chanjo hiyo, na nina imani ndio hali iliyopo sasa hivi, kwa sababu kwa nchi yetu chanjo zenyewe tunapata kwa msaada wa Marekani na nchi zingine, kwa sababu hatuna uwezo kwa sisi wa Tanzania kuzimudu. Kwa ni msaada kwa Uganda. Kwa hiyo huenda umri wako sasa hivi haukubahatika. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kama sijasahau, na imani niliishia kwenye kwa mtu ambaye hakubahatika kupata chanjo mwanzo, umri wake kidogo umesogea kuanzia miaka 35 kwenda juu, imani iliishia hapo. Sasa kwa kina mama ambaye hakubahatika kupata chanjo kuanzia miaka 35 na kwenda mbele, wanashauriwa wapate muda wa kwenda kufanya screening sasa, kama ashapata ugonjwa au hajapata. Huwa wanafanya kwenye vituo karibia vyote vya afya kina mama. Kwa hiyo hii ina faida moja, faida kubwa ni moja tu, kama nilivyosema mwanzo, kugundulika una ugonjwa kwa hatua za awali kabisa unaweza ukatibika, lakini ugonjwa ukisogea kidogo ukawa na hatua ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Hatua ya pili unaweza watu wakaamua kufanyia operation kwa kizazi kabisa, na mara nyingi ukitoa kizazi huwezi ukatoa kupuku shingo ya kizazi ukata kizazi. Ukitoa maana unatoa kila kitu, maana unatoa kwanza shingo ya kizazi mpaka kizazi kabisa. Hii inakuja kuanzia hatua ya pili labda na ya tatu mwanzoni, lakini tunapozidi kusogea kwenda mbele inakuwa haina maana kumtoa mtu kizazi mpaka na nyonga, maana kuanzia hatua ya nne ugonjwa unakuwa umesogea kidogo kuanzia kwenye nyonga, shingo ya kizazi na kila kitu kwenye nyonga yake. Kwa hiyo inakuwa haina maana sana kumtoa kuanzia utumbo, maji utumbo wenyewe, kizazi. Watu wanaamua tu kwamba kwa hatua hii tupunguze maudhi tu uendelee kuishi, lakini kwa tafsiri ambayo kama utazidi miaka mitatu, miaka miwili, yaani miaka miwili mitano, unakuwa tumezidi sana. Jitahidi sana hapo, maana nasema sio kitu ambacho ni kizuri sana, ni kikupata bora kiwe mwanzoni, lakini kikisogea kidogo basi tunakuwa tunahesabu siku. Sasa nisiongee sana kwa kuwa lengo la msingi lilikuwa ni kwamba ambacho nilikuwa nafikiria kusema kwenu, tujue namna ambavyo tunaweza tukajikinga na haya yote ambayo yanakuwa yanaweza yakaepukika. Kwa hiyo kwa wale ambao labda wadogo zangu mwazidi kidogo labda, na wazazi ambao wana watoto wao katika umri huo niliosema miaka 9 14, unaweza ukajitahidi, kwa sababu chanjo yenyewe ni bure, kimsingi ni bure, kupata chanjo hizo ni bure. Na kwa wale ambao umri umesogea kuanzia miaka 35 kwenda mbele, unaweza kama fanya hata hiyo screening mara moja kwa mwaka. Fanya, atakayekufanyia ataona kama una haja ya kufanya ndani ya miezi 6 au mwaka mzima. Na kwa watu ambao wana historia sasa ya ndugu zao kuwa na kansa hizi, kwa sababu kuna uwezekano kama inarithi kwa na baadhi ya vinasaba, mtu akatoka nayo mama ikaja kwa mtoto na ikaenda hivyo. Kwa watu ambao wana historia sasa ya ndugu, kuanzia wazazi wake, mama yake, bibi zake, kurudi hivyo juu, ambao washapata ugonjwa kama huu, wenyewe watakaja chini mapema kuanzia miaka 30 wakawa wanafanya vile vile hiyo screening. Kuna watu ambao watakuwa na ndugu ambao wameshapata saratani ya shingo ya kizazi na ikajulikana, na wengine wakawa na saratani ya matiti. Na uhusiano moja kwa moja kati ya saratani ya matiti na saratani ya shingo ya kizazi. Vinasaba ambavyo vinapatikana vinahama, yaani vinarithiwa kwa matiti na saratani ya shingo ya kizazi vinaendana vile vile. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alikuwa na ndugu ambaye alikuwa na kansa ya matiti au saratani ya matiti au saratani ya shingo ya kizazi, wao screen yao inashuka chini kidogo kuanzia miaka 30. Watakuwa wanafanya hiyo screening mara moja kwa mwaka, kadri ambapo ile ngozi, yani ile ngozi ambayo iko, yani kile kinyama kinapobadilika cha shingo ya kizazi, wao wataamua kufanya mara mbili kwa mwaka, mara moja kwa mwaka, au Wakwangue kabisa. Matibabu ya awali ni kukwangua. Waikwangue ngozi nzima ya shingo ya kizazi waitoe. Wakiacha itabadilika kuja kuwa. Kimsingi mambo ni mengi, mambo ni mengi, na nikisema tuendelee hapa tunaona tutashika mpaka jioni. Mambo ni mengi, lakini kwa uchache ambao naweza nikasema ni kitu ambacho kila mmoja wetu anaweza akajikinga nacho. Anaweza kujikinga nacho. Kwa hiyo njia rahisi ya kujikinga ni kama nilivyosema, ni kuchanja. Sababu tukisema kwamba watu wasikutane na wenzao na wenzao ni ngumu, haiwezekani. Njia rahisi ni kuchanja, njia ambayo kila mtu anaweza kuifanya. Kwa hiyo ongee sana, ila nashukuru kwa nafasi niliyopata. Nashukuru waandaaji, nashukuru walimu wangu. Kimsingi hawa ni maisha yangu mbali sana. Nashukuru pia, nina imani huenda kwamba tutakutana kwa nafasi mbali na tutafurahi kukutana tena, na nawakaribisha hapa kwa maswali machache.
Inshallah tunakushukuru Daktari Sheikh Hamisi. Maswali kwenye afya hapo lazima yatakuwepo. Naona kabla hata sijaruhusu mikono sita pale nimeiona. Kwa hiyo nitakuomba hapo, lakini kabla ya maswali, na watu bwana wanakuwa waongo waongo sana, na ndio unaotawala hasa kwenye masuala ya chanjo. Mtu anasema mzungu anatutengenezea chanjo ili aje atue. Eti chanjo ya wao wanakula tofauti, sisi tunakula sawa. Ndio kweli huo. Wewe leo hii ufuta huu wa makansolele huu uende uzunguni utakuta. Hizi ni tofauti, lazima vyakula vya huku na vyakula vitakuwa tofauti. Kuna vitu vingine unavikuta huku kwetu kule havikuti. Wali nazi umekaliwa. Sasa mmekaa sisi tunaangalia bana, wazungu wanataka kuue, mzungu anataka kuue, wewe vipi? Ama hizo chanjo na zenyewe ni biashara. Natoka huu uongo uongo sana unakuwa unatawala. Kwa hiyo inshallah nimeona mkono mmoja, maswali inshallah. Kama kutakuwa na maswali, mara moja mbili tatu. Maswali hayo, karibu kwa maswali machache inshallah. Karibu hapo mama kwanza, na Sheikh atujibu hapo. Wa alaikum salam. Ngoja niangalie kama
Swali langu hapo kusema kwamba kwa njia ya utafiti, kwa mujibu wa utafiti, je, kwa watoto ambao wanakuwa miaka 5 wanaruhusiwa? Sasa je, na kansa hii inaambukiza, wanaoambukiza ni wanaume kuja kwa kina mama mostly. Sasa kwa nini hii elimu wasipewe wakina baba wengi ambao ndo wao wanatupia madhara sisi na mama? Hilo la kwanza. La pili, hawa wao kina baba wangepewa, yaani kwa nini chanjo ingekuwa kwao wapewe wao, kwa sababu wao ndio vinasaba vya hiyo kansa kushinda, sababu sisi ni waathirika tu.
Shukrani kwa swali, majibu kwako daktari, ujiandae. Na sisi wanaume hiyo kansa inapokaa kwetu haituzuru. Namba ya tatu.
Nashukuru. Pale mama ni sawa. Ukienda kwa nchi za wenzetu wanachanja wanaume na wanawake, ndivyo inavyotakiwa kuchanja. Ila kama nilivyosema mwanzo, sisi tunapewa kama msaada. Hata hii chanjo na hii chanjo tunayopewa, nilisema mwanzo kuna vidudu 9 kwa takwimu. Sisi tunaochanja na kama vidudu 4 kama sio viwili. Ni kwa sababu tunapewa kama msaada. Wanaotumia wenzetu na kama mpaka 9. Ni gharama ambayo sisi hatuwezi, tunapewa ya kupewa. Sawa? Kwa kimsingi inabidi wachanje wote wawili. Na ukienda kwa nchi za wenzetu wanaume na wanawake. Sasa wanaume kwa nini hawapewi elimu hii? Na imani kwa jibu moja tu, anayeathirika moja kwa moja ni mwanamke. Mwanaume anasambaza, yaani nitaingia na wewe, nitaingia na wewe. Kwa mimi ndo kama anasambaza. Mwanamke ndo anayeathirika.
Bado la tatu.
Kuna tafiti ambazo zimeonyesha mwanaume anapata kansa wadudu ambao wanasababisha ipo kwa mwanamke. Na naomba niweke ili nirudie tena, sio miaka 5 unapata kansa baada ya kupata maambukizi, na sababu ambayo imewekwa mbele ni kwamba mtoto akiwa mdogo, msichana akiwa mdogo, ile ngozi yake inakuwa ni laini sana. Akikutana na mwanaume ni rahisi vile vijidudu kuingia kwenye sehemu zake za uke na kukaa pale. Sasa zikikaa pale ndio vinapelekea yale mabadiliko ya ngozi taratibu taratibu. Ndio maana watu wakatarget watu ambao ni umri mdogo sana. Ndio maana moja ya sababu wanasema ndoa, wengi wanasema ndoa za mapema kwa sababu hii ile moja kwamba mwanamke mdogo mwenye ngozi laini anakutana na mwanaume misuguano na kila kitu, vidudu vinaingia kwenye shingo ya kizazi. Sawa? Na sababu ya utafiti iliyotoka mbele ni kwamba Watanzania sasa sisi tunaanza kuingiana kuanzia miaka 9. Ndio maana tukasema kwa kuwa hii ndio miaka ambayo watu wanaingiliana, turudi nyuma kidogo kabla watu hawajaanza kukutana, ili hata akikutana atakuwa na kinga ambayo inaweza ikazuia yale maambukizi ambayo amepata. Hiyo ndio sababu ya kurudi mapema sana, lakini bado ni changamoto. Sababu nimesema tunapewa na watu na masharti yao pia. Maana siku hizi mpaka 10 watu wa sera zetu sasa waambie kile kwenye 14 kwa sababu tunapewa kwa masharti. Hayo ni masharti machache.
Swali limejibiwa, lakini ukifata na ile mada ya malezi tunaweza vizuri kabisa tukawa tunajikinga hivyo. Maana watoto wakipata malezi bora kuanzia wakina mama kuchagua wanaume wenye mafunzo. Maana sio mwanaume anakuja kuoa mwenyewe kaweka masharti, sio hesabu ana hela. Angalieni yale masharti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio muozeshe wale kule, ndio mnaandaa vizazi vyenu hivyo vizazi ambavyo havitokwenda kukimbilia mambo ya haramu haya mapema, na inshallah taala Allah subhanahu wa ta'ala atatuwekea ulinzi hapo. Swali la pili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Nina swali moja linasema, mahusiano upi kati ya saratani
Sasa swali fupi, mahusiano yapi saratani hizo mbili inshallah? Karibu.
Kama nilivyosema mwanzo kwenye maelezo yangu, vinasaba ambavyo vinapatikana kwa watu ambao wana saratani ni vile vile ambavyo vinapatikana kwa watu. Ndio maana nikasema kuna uwezekano hichi kitu mtu akawa anarithi. Nikasema tena kwa watu wanaorithi ni bora wao wakaanza kufanya screening mapema miaka 30 kulinganisha na watu ambao hawana historia kwenye familia yao ya kansa kama hii. Kwa ni vinasaba vina vile ambao kwenye matiti ni vipo vile kwenye saratani.
Swali la mwisho kama lipo inshallah. Swali la mwisho nimelipata hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa Kigongo tuna ndugu zetu wanaume. Sasa na wenyewe wanapataje hao mpaka watuletee sisi? Hayo hujatuambia, tunaomba usiondoke hapo mpaka utuambie wanapataje au wananunua.
Sawa, asante, nimekuelewa. Hivi ni virusi tunavyozungumzia hapa. Kama ambapo mtu anapata virusi vya ukimwi, kuanzia ile mtu atapata virusi. Tunasema HPV, ile HIV inakuwa H katikati na P inakuwa H. Sawa, kwa ni virusi ambavyo mtu unapata kama ambavyo unapata virusi vingine. Kwa njia rahisi ni kujamiiana, hakuna njia nyingine kupata hivi. Sasa wanaume ni changamoto kwa sababu wanaume kwa takwimu, wanaume wengi wana wanawake zaidi ya takwimu. Sasa kwa lugha nzuri, wanaume ndio ambao wanajihamisha. Kwa tumeweza kuwazuia wanaume, tuwafanyeje? Labda kwa njia hiyo. Lakini kwa kuwa wanaume wengi wana wanawake wana wanawake zaidi ya mmoja, lugha nzuri wao ni kama ndio wanaosambaza. Yaani atachukua kwa huyu na anarudisha kwa huyu, kwa huyu na kwa huyu. Kwa kuwa yeye athiriki, kwa kweli ni sawa. Lakini kwa wanaoathiri ndio wanaoonekana karibu na wanaoathirika.
Bali naona mawili ya mwisho natoa haya. Jamani, haya yanakuwa ya mwisho kweli. Haya hapa na hapa ni hapa na hapa kwanza, alafu kwa sababu nishauliza. Wa alaykum salaam. Allah akunusuru, amnusuru kadhi na imamu wetu hapo. Bali wanaume wanaweza wakapata. Shekhe, kama unaweza ukasoma maswali yote mawili alafu unaweza kuuliza ukajibu pamoja.
Haina shida.
Naomba tumalize kwenye maswali ili akijibu.
Swali langu lingine, dokta na kadhi, sababu kadhi ndio kiongozi wetu wa Kiislamu. Kwa nini kabla wanandoa hawajaoana, kwa maana mwanamke na mwanaume hawajaoana, mngekuwa mnawapa kwanza semina kuhusu magonjwa mbalimbali ya kurithi haya ambayo hayarithiwi hayo magonjwa, wanaenda kupima, kwa sababu mostly sasa hivi wanapopima ni ukimwi peke yake ndio wanapopima, lakini kumbe kuna haya saratani. Wangekuwa wanapima magonjwa yote, kuna ya homa ini, sijui magonjwa yote. Kwanza ukishapima, alafu ndio mnatoa majibu kwamba nyie wawili mnaweza kuoana au hamwezi kuoana. Hilo swali la kwanza. Basi swali lingine kwa dokta, mimi hapo hapo nakazia ya kwamba hivi elimu hii inatakiwa ifike mbali sana, kwa sababu wanaoathirika ni wamama wengi, ndio tunaoathirika haya magonjwa ya saratani. Na uwaga, kwa mfano, unakuta unaenda kupima, dalili zinakuwa kwenye stage ya mwisho, stage 4, ambayo inakuwa haitibiki tena. Lakini semina hizi zingekuwa zina madaktari mnazunguka mitaani, kwa sababu kule masokoni sasa hivi wamama wengi wameingia kwenye uchumi, kwa hiyo unakuta hata majumbani hawakai, wanakaa masokoni wapi. Kwa hiyo mngekuwa mnapeleka hizi semina, zikifika hizi semina zinasaidia kutupa elimu na kutupa awareness kwamba kuna magonjwa ambayo ni hatarishi, ambayo yanaweza kusababisha familia nyingi zikavurugika, kwa sababu ukiangalia mfano, mama akishapata kansa, utendaji wake wa kazi wa kifamilia, kila kitu unakuwa umeshaathirika. Kwa hiyo hizi semina zingekuwa zinatolewa mara kwa mara, kwa sababu na pia swali lingine nauliza, kansa hizi zinaua kwa asilimia ngapi, ili tuweze kujua.
Ila naamini wewe daktari umeyashika yote inshallah. Karibu daktari, tutamalizia na kadhi na swali lako.
Asante. Nianze na mama. Mama kauliza kuhusu maswali mawili. La kwanza ilikuwa kuhusu saratani ya matiti kwa mwanaume. La pili ilikuwa uhusiano kati ya saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya tezi. Kweli wanaume wanapata saratani ya matiti mbaya kuliko mwanamke. Lakini kwa mwanaume akija na saratani ya matiti, bora akaja mwanamke. Prognosis yao ni mbovu, yaani uwezekano wao kuishi baada ya miaka 5 10 ni mbovu.
Sababu kama nilivyosema, nirudi kidogo, sababu umeuliza kuhusu matiti. Tofauti ya mwanaume na mwanamke kuhusu matiti. Mwanamke ana sababu nyingi kupata saratani ya matiti maanisha mwanaume. Kitu pekee ambacho kinaweza kuelezea kwa nini mwanaume kapata saratani ya kwa mwanamke ana sababu nyingi zaidi ya vinasaba. Vinasaba ni mojawapo, kutokunyonyesha, kuchelewa kuzaa, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya saratani ya matiti, hormones, yani tezi za mwili wa mwanamke, kuna uhusiano moja kwa moja. Sawa, mpaka wengine tafiti zingine nasema kuna baadhi ya hizi dawa za uzazi wa mpango zina changamoto kidogo, baadhi, sio zote. Kwa mwanaume nimesema ni vinasaba moja kwa moja kwenye jibu lako. Kwenye upande wa pili, la saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya tezi havina uhusiano, havina uhusiano kabisa. Saratani ya shingo ya kizazi na jinsi inavyoanza, yani kuanzia unapata maambukizi mpaka inapoonekana ni asilimia 99 ni maambukizi, lakini kwa mwanaume ni tofauti. Kimsingi kila mwanaume ana tezi dume, naomba lifahamike, kila mwanaume ana tezi na linakuwa kila siku, na kuna mwanaume ambaye anaweza kaepuka tezi. Sema ni swali tu, linakuwa kwa spidi gani, na inakuletea dalili gani na maudhi gani. Ni kila mwanaume ana tezi, ni kiungo cha kawaida kila mtu anacho. Sasa likija kuwa ni saratani, yani hakuna uhusiano moja kwa moja kati ya shingo ya kizazi na saratani. Hizi zina dalili zake tofauti na sababu tofauti. Kuna tafiti zinaonyesha kuvuta sigara, kunywa pombe, kuna kufanya kazi kwenye baadhi ya migodi ambayo ina kemikali. Hizi zinahusiana moja kwa moja na saratani ya nini? Sababu tezi inaweza ikakua lakini sio saratani. Kali limekuwa tu limenenepa, limekuwa lakini sio saratani. Sawa mama, hakuna uhusiano moja kwa moja. Swali kuhusu elimu, sasa hili ni swali ambalo limekaa kidogo kisiasa, sababu sera nyingi za nchi zinakuja na tegemea na yaani mambo mengi yanakuja kiafya kutegemea na sera ya nchi. Sasa kwa sasa naona msukumo mkubwa umekuwa kwa wanawake, nguvu kubwa imewekwa kwa wanawake, na sababu ni moja tu kama nilivyosema, ni kitu ambacho kinaepukika na mtu pekee kukiepusha ni mwanamke mwenyewe. Kuweka nguvu kubwa kwa wanaume ambaye kwanza haathiriki, haoni umuhimu wake, utatumia nguvu kubwa sana. Kwa bora moja kwa moja umpate mwanamke ambaye yeye ndo anayeathirika na yeye ndo ambaye anataka. Kwa hizi ni sera zaidi, wala hakuna sababu ambayo.
Mheshimiwa Kadhi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali linaelekezwa kwamba kwa nini hatutoi mafunzo ya hiyo kabla kwa wanandoa. Mimi nichukue hili kama wazo, ni vizuri tufikie huko. Mambo mengi ambayo tunatarajia kuyafanya yakiwemo kuanzisha mafunzo maalum kwa ajili ya wanaotarajia kuoana, na hili kutokana na ndoa nyingi sana zingine zinavunjika kwa muda mfupi, na tafiti zimeonekana kwamba sababu kabisa ya ndoa nyingi kuvunjika ni kuwa wanandoa wanaingia kwenye ndoa hali ya kuwa hawana elimu na ndoa yenyewe. Tunachukua hili kama miongoni mwa mambo ambayo tunatarajia tutayaweka katika mipango yetu inshallah.
Inshallah tunakushukuru, Allah akusimamie katika hilo uliwezeshe. Na shida kubwa hata kwenye mafunzo yenyewe kidogo, hata wakina mama wanaweka.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitaongelea mada ya kuhusu uchumi. Uchumi, na leo nitagusia sana uchumi wa mwanamke haswa haswa wakina mama na mabinti. Kwanza, uchumi ni nini? Uchumi ni utafiti wa jinsi binadamu wanavyofanya maamuzi katika uso wa uhaba. Uhaba ni nini? Uhaba ni kweli wa maisha, una maana kuwa binadamu anahitaji bidhaa na huduma mbalimbali.
Kwa utafiti unaofanyika sasa hivi, wanawake asilimia nyingi ndio wanaokamata uchumi kwa kila mmoja mmoja au kwa makundi. Mathalan, ukifika masokoni wengi ni wanawake, wengi sana ndio wanaofanya biashara kule, kina mama na mabinti. Hata sasa hivi kuna semina mbalimbali za ujasiriamali, kutengeneza karanga, sabuni, vipodozi, kila kitu ni kina mama, na walaji wa bidhaa hiyo ni kina mama mostly, wengi ni kina mama. Sasa tunamkomboaje huyu mwanamke wa Kiislamu na uchumi? Tunamkomboa kwa kusoma, kwa maana kupata elimu ya awali na kuendelea mpaka vyuo vikuu au kuishia kidato cha 4 na kidato cha 6. Haimaanishi kuwa utapokuwa umesoma labda ndio utaishia pale pale, kwa sababu vijana wengi wa vyuoni wanamaliza vyuo hawapati ajira. Sasa utamkomboa vipi huyo binti yako au kijana wako alomaliza chuo kikuu hajapata ajira? Sasa hivi ndio maana kuna semina za ujasiriamali na zina faida kubwa sana. Unaweza hata pale pale nyumbani kwako, mama au binti, ukaanza na ufugaji au utengenezaji wa vitafunio na ukavipa thamani. Sasa hivi unaweza ukaanza kupika mandazi kwa shilingi 200, lakini ukaipa thamani ukauza hata kwa shilingi 5,000. Inawezekana. Ni kutokana tu na muonekano wa bidhaa yako utakavyoipa thamani na kuijengea uwezo, watu wakaipenda na kuihitaji. Pia kitu kingine kwa mabinti, haimaanishi kwamba uko shuleni kwamba unashindwa kutengeneza kipato chako. Unaweza kutengeneza kipato chako hata pale pale nyumbani kwa kufanya aina za ufugaji. Sasa hivi tuna aina tatu za ufugaji. Kuna ufugaji wa broiler, broiler na kuku wa kienyeji. Zamani tulikuwa tunafuga kama ile kujinufaisha, si ndio? Lakini sasa hivi tunafuga kuku kisasa zaidi. Na kwa ufugaji wa broiler unaweza ukafuga kwa wiki 6 na ukaingia sokoni. Kwa hiyo unajikuta ni mama, kama tulivyoambiwa na Kadhi, unaweza kuwa na malezi pale pale nyumbani kwako, usitoke hata barabarani. Ukaanza ufugaji, ukafuga broiler wako, baada ya wiki 6 tunatumia simu janja wanaita, hizi smartphone, si ndio? Unaposti kuku wako, wateja wanakuja. Siku hizi ni kidijitali, sio lazima usimame barabarani uanze kupiga kelele, hapana. Unaweza tu kuwa nyumbani na smartphone yako na kifurushi chako, ukafuga kuku wako, baada ya wiki 6 unawauza. Hivyo hivyo kwenye broiler. Kwenye broiler unafuga kwa muda wa miezi 3. Broiler wamegawanyika kwa makundi mawili. Kundi la kwanza ni broiler aina kuku wa nyama, kundi la pili ni kundi la mayai, yani wanataga mayai. Na wale kuku wakikaa muda wa miezi 5 wanaweza kufika hata kilo 5, unaweza kuuza. Sababu mimi mwenyewe hapa ndo mfugaji, nafuga kuku hao. Kwa hiyo unaweza ukauza wale kuku ukauza kwa muda wa mwezi mmoja shilingi 6,000, baada ya miezi 3 ukauza 15,000, baada ya miezi 5 ukaanza kuuza mayai yako, tray moja ni shilingi 12,000. Uko pale pale nyumbani kwako, yani haujasogea kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo kumbe mwanamama unaweza kutengeneza uchumi wako nyumbani huku na malezi yakiendelea vile vile. Pia kuna ujasiriamali wa kutengeneza sabuni. Sasa hivi kiwanda sio lazima uwe na lijengo likubwa, si ndio? Unaweza tu ukatenga chumba chako kimoja, ukaweka precaution, ukaweka tahadhari. Umeona? Na pia kwa mkoa huu wa Mbeya tumeletewa kiwanda cha wajasiriamali wote, lakini juzi tulikuwa tuna semina pale, nahisi Waislamu walikuwa hawazidi hata wawili. Umeona? Hicho kiwanda kinapatikana pale airport ya zamani. Pale kwa gharama zao ni nafuu sana. Kwa uchakataji wa viungo pale haizidi hata 12,000. Lakini sijaona Waislamu wako zaidi ya wawili. Kwa nini? Kwa sababu hatutoki au hatusikilizi semina mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukawa na malighafi zako za viungo, ukaenda pale kiwandani, ukalipia pale, ukachakata viungo vyako, ukaja ukapaki mwenyewe, ukaweka nembo yako na ukaanza kuuza. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi ambazo hazihitaji mitaji mikubwa. Kuna bidhaa unaweza ukaanza na mtaji hata wa shilingi 50,000. Unaweza, zipo biashara, ila tu ni uthubutu wa kuanza.
Na kile ambacho unakitaji. Sasa hivi maisha sasa hivi yamepanda, ni ghali, si ndio? Tunahitaji kusaidizana na kina baba au hata kwa walio masingo, si ndio? Tunahitaji kusaidizana au kupeleka maisha yetu yaende mbele. Kwa hiyo tunachotakiwa ni uthubutu kwa sisi kina mama kuendeleza mabinti zetu kwenye ujasiriamali. Mfundishe hata kama unapika vitumbua pale nyumbani, usipike peke yako, muite binti yako, mfundishe, kwa sababu yeye anasoma kile kitumbua atakipa thamani kubwa, kitakuja kuuzwa mpaka kwenye masupermarket makubwa makubwa. Umeona? Lakini biashara imeanzia wapi? Ndani. Ndio maana wenzetu Wahindi wametuzidi sana. Wahindi wanafungua kampuni, anawashirikisha watoto wake. Sisi wa Afrika hilo jambo ni dogo, na hisi kuna makabila kama mawili, Wachaga na Wakinga huku nimewaona, ndio unaona wanashirikiana na familia. Kwa hiyo na sisi pia usione kile unachokifanya kwamba ni cha kwako peke yako kama mama, hapana. Unatakiwa ushirikishe familia yako pale ndani. Yaani mtu wa kwanza kujua bidhaa yako ni familia yako, wa pili ni jirani. Unakuta unapika labda maandazi, hata jirani hajui kama unapika maandazi, hayajui, kwa sababu yule ndo anatakuwa mtu wako wa pili kufahamu kwenye soko la biashara. Tunaita marketing. Unaibrand vipi biashara yako? Kwa hiyo unapoanza kuibrand pale pale nyumbani ndio itatoka kwa walaji mpaka wa nje. Lakini wengi unakuta wengi wanataka biashara kwa mitaji mikubwa, kumbe unatakiwa uanze kwa mitaji midogo. Alafu kitu kingine, biashara zipo nyingi. Unaweza ukaanza na biashara ambayo unaona kabisa watu wangu wa karibu wana uhitaji huo. Unaweza hata ukaanza na nyanya, una nyumba kama tano, ukaanza na nyanya pale, unakuwa una supply ya nyanya asubuhi, unapeka hata nyanya za 1000 moja, 500 500. Unakuja kujikuta ninakuja kuwa msambazaji mkubwa wa nyanya kwa kuanza na kile kidogo kidogo. Mfano kama hapo mimi hiyo biashara nimeibrand hapo ni viungo, na hiyo biashara ukiona hapo haizidi hata shilingi 100,000, lakini unaiona ina thamani, unaweza ukauza sehemu yoyote. Kwa hiyo hata pale pale nyumbani ulipo una blender ile kubwa, unasaga viungo vyako, unaanza kutumia we mwenyewe pole pole. Kwa hiyo mpaka unakuja kuwa msambazaji mkubwa, distributors wale wakubwa, ukiwa hapo hapo nyumbani umekaa. Distributors ni wasambazaji. Yeah. Kwa hiyo biashara zipo nyingi kina mama. Najua mama zangu wengi ni wafanyabiashara, ila mnatakiwa mtupe ujuzi mabinti, muwape ujuzi. Na pia mabinti msiwe waoga kuthubutu. Unakuta una kipaji lakini unaogopa kujua kuanzia. Anzia na hao hao ndugu zako pale nyumbani. Unapoanzia na pale nyumbani, wao ndo watajua, he, umesukwa na nani? Wao unajikuta kama sasa hivi Mbeya hatuna saluni nzuri ya kisasa ya stara, kwamba ikifika muda wa swala unaacha kunisuka, tunaswali, tunarudi kusuka. Hakuna, si ndio? Kwa hiyo tunaweza ukawa unawaza vitu ambavyo wengi hawajavifanya, na pia hata kama umevifanya unaboresha vipi? Unatakiwa uwe mbunifu. Unatakiwa uwe mbunifu. Hizi karanga anazotengeneza Mama Kansolele sio kwamba yeye ndo wa kwanza, si ndio? Wametengeneza wengi, lakini ameiweka thamani, ameiboresha, ameiweka kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo ndio maana hata hizo bidhaa anaziuza kutokana na nini? Kutokana na ameipa ile thamani karanga. Kwa hiyo hata na sisi kuna biashara nyingi sana za kufanya mabinti, zipo nyingi mno. Kikubwa tu ni usione aibu kufanya na usiogope, kwa sababu riziki anapanga nani? Anapanga Allah, si ndio? Kwa hiyo hata kama maduka yako 20 na wewe fungua la kwako pale, mradi as long as wewe unajua kwamba ninachokifanya ni sahihi na utafanikiwa. Nakaribisha maswali.
Kama kutakuwa kuna maswali matatu inshallah. Inna Allaha alwitru yuhibbu alwitra, matatu tu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nikuulize mwezeshaji, hicho kiwanda ambacho kiko airport unapanga na Tanzania yako au hii tulikuwa tunaomba kwa unapata taarifa.
Maswali hayo umesikia, matatu hayo mwezeshaji.
Shukran. Swali la kwanza, hizo naanza na la mwisho. Hizo semina zipo nyingi sana. Mimi huoga nashukuru Allah napata sana bahati ya kuhudhuria. Kwa hiyo nadhani mmeandika namba zenu za simu wote, si ndio? Kwa hiyo inapotokea nitachukua hizo namba za simu, inapotokea hizo fursa nitawatumia message mwenyewe mje kwenye hizo semina. Na pia hicho kiwanda ni masaa 24 mnaruhusiwa. Kwa hiyo hata sasa hivi tunaweza tukaorganize kwamba labda siku fulani mko free, tutembelee pale kiwandani mkaone bidhaa ambazo zinafanyika pale. Na ni bure kabisa, yani hautozi hata shilingi moja. Tena wanahitaji wajasiriamali wengi sana, yani wengi, hawajakidhi, yani wengi mno wanahitaji. Swala la kwanza. La pili, umesema kuhusu gharama yake ni ndogo, inategemea na aina ya bidhaa, kwa sababu pale mpaka nguniani inakaushwa, iko pale wanakausha. Gharama yake ni ndogo sana, yani haizidi hata shilingi 5,000. Haizidi, inategemea na aina ya bidhaa ambazo unazitengeneza.
Mashallah, swali la pili kama lipo, kama halipo, maswali yamekwisha eh? Basi tunakushukuru mwezeshaji kwa ilmu uliotupa, walillahi alhamdu. Ni mwenyewe naenda kufungua kinanili cha Alqasus, taanza kuuza Alqasus, nitaomba mniungishe.
Tunaongeza thamani mazao ya kilimo na mifugo. Kwa hiyo bidhaa zetu ndo kama hivyo zilizoko hapo. Hiyo bidhaa ya kwanza ni bidhaa ya mifugo ambayo ni maziwa. Hii ni bidhaa ya mifugo ambayo ni maziwa, tunasindika wajasiriamali wenyewe aina ya yogurt. Sio yogurt utaipata kwa Asasi tu, hata kwa Mama Kansolele product ipo, ambayo tumesema kwamba tuna ladha tofauti tofauti. Tuna ladha ya strawberry, chocolate, vanilla na white. Hii niliyoishika hapa ni strawberry. Lakini pia hii hapa ni vanilla. Tuna kipimo cha robo ambayo ni hii hapa, tunauza shilingi 1500 ya Kitanzania. Lakini pia tuna nusu lita tunauza 2500, lita moja tunauza shilingi 5000. Lebo zetu tumeziweka kutofautisha kufuatana na ladha ilivyo. Hata ukiangalia hapo vanilla unaona njano ndio inakuwa imetawala. Strawberry unaona ile pink inakuwa zaidi. Lakini hapa chocolate na yenyewe unaiona chocolate. Kwa hiyo hata kwenye stika ile ambayo ya nani ya white na penyewe utaikuta ni white. Japo white, lakini sasa kama alivyotuambia mwezeshaji pale dada Saida kwamba ujasiriamali inahitaji ubunifu. Mimi nikisema yogurt ya Mama Kansolele white, yani lakini bado ninaweka ladha. Kwa mfano mimi yogurt ya white tunaweka mle flavor ya coconut. Kwa kweli hata mimi mwenyewe mpishi, hiyo ndo ambayo huwa jikoni lazima niende nayo sambamba. Kwa hiyo katika hizi ladha nne kwamba yani ili mteja kila mtu yeye ana upendeleo wake. Kuna mwingine anapenda chocolate, mwingine anapenda strawberry, mwingine anapenda vanilla, mwingine anapenda white. Kwa maana hiyo kama alivyosema mwezeshaji wetu, sisi pale nyumbani tuna vyumba kama viwili ambavyo ndo tumetenga kwamba ni kiwanda cha yogurt. Kwa hiyo kule, kwa sababu katika viwanda mfano maziwa yanahitaji usafi wa hali ya juu, huwezi ukachanganya na bidhaa yoyote. Kwa hiyo hivyo vyumba viwili ndio tumetenga, unaingilia wapi, unaenda wapi katika usindikaji wako mpaka ile bidhaa inafanyaje, inatoka. Lakini sasa hapa Mama Kansolele tuseme tuna viwanda kama vitatu, maana tuna unga wa lishe pale. Unga wa lishe huwezi kuchanganya na maziwa. Tuna hivyo vitafuna tafunwa huwezi kuchanganya na maziwa. Kwa hiyo tena tuna jiko, alafu tuna chumba cha packaging. Kwa hiyo vyumba viwili tena hivyo, kiwanda tena kingine. Kwa hiyo kule jikoni ndio tunafanya shughuli zetu, tunaweza ukaweka tu meza, ukaandika hapa sehemu ya kuandalia, ukaweka tena meza labda hapa jikoni, ukaweka meza. Sasa tumetoboa dirisha kwamba tunaenda chumba kile kingine kwa ajili ya kupaki bidhaa inatoka inaenda sokoni. Kwa maana hiyo wanawake na viwanda inawezekana. Wanawake na viwanda. Lakini hizi bidhaa zetu zote tunauza bei ya jumla na rejareja. Huu unga wetu wa lishe nafikiri ndio uji ambao tumekunywa asubuhi.
Kina mama, si tumekunywa uji? Baba zangu tumepata uji. Kwa hiyo uji ule tulokunywa ndio unga wetu huu hapa Mama Kansolele Food Product. Tunajitahidi tulivyoandika humu ndivyo kweli tumeweka, kwa sababu kwenye biashara ndio tunavyosema kwamba ubunifu, na bidhaa zetu hizi za chakula packaging ndio inauza. Yaani mteja yeye anaanza kuvutiwa na packaging kabla hajaona nini kilichomo ndani. Nafikiri kina mama zangu hapa wakati tunakunywa uji, mmesema uji unanukia, unaona? Mwanzoni kwa mazingira ambaye mtu alikuwa anasema mairiki tu kila sehemu, lakini sasa anasema Mama Kansolele, kwa nini unaweka iriki kwenye uji? Yaani ndio ile tunasema uthubutu na kujiamini, kwamba mteja atakaponiuliza swali nijiamini na uthubutu ili niweze kumpa majibu. Labda nimekutana na mteja wangu ananiambia, Mama Kansolele, mbona uji wako unausikia unatoa harufu ya iliki, kwa nini unaweka iliki? Naambia ndio, mimi naweka iliki kwa sababu unga wangu wa uji anatumia mtu yoyote. Kuna wagonjwa wanaotumia, unakuta mgonjwa hana hamu ya chakula, lakini kale kaharufu kairiki kanaweza kakamshawishi ili aweze kufanyaje, kunywa uji. Kwa hiyo lazima ujiamini uweze kuitetea hoja yako. Katika unga wetu wa lishe tuna package ya aina mbili, tuna nusu kilo ambayo nusu kilo ni shilingi 3,000, lakini bei ya jumla tunauza 2,500. Kilo moja ni shilingi 6,000, bei ya jumla tunauza shilingi 5,000. Karibuni sana, manake nyinyi ndio wanafamilia na tunasema tunainuana sisi kwa sisi wanafamilia. Kwa hiyo najua nyinyi ni wateja wa kwanza. Lakini Mama Kansolele Food Products pamoja na kuandaa semina hii tukishirikiana na JUAKITA mkoa wa Mbeya, bado tuna package zingine ambazo tumekuja nazo. Mfano tuna banda letu pale ambalo ndo lina hizi bidhaa, lakini pia tulikuwa na package ya ofa wa uji tumekunywa, lakini pia tuna package ya yogurt ambaye anasema mimi naisikia yogurt sijawahi kuiona ladha yake ikoje. Unaweza ukaenda kwenye banda letu pale, yupo kijana, utapewa yogurt, utaonja, unaruhusiwa. Lakini pia bidhaa zetu tulizokuja nazo leo ni kwa bei ya promotion kwa ajili ya maandalizi kuelekea siku ya mwanamke duniani, na wanawake ndio sisi tumeambiwa tushiriki kuigusa jamii. Kwa hiyo tumeigusa jamii katika elimu, lakini pia katika kuonyesha bidhaa zetu za ujasiriamali. Lakini package nyingine tulionayo kwa siku ya kuelekea wanawake mwaka 2024, tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe wepesi. Mama Kansolele Food Products tumeandaa semina au mafunzo ya ujasiriamali kwa vitendo ambayo tunatarajia mafunzo yetu yafanyike tarehe 3 mpaka tarehe 5 katika ukumbi za ofisi za mkuu wa wilaya. Ada yetu ya mafunzo ni shilingi 20,000. Tutafundisha kilimo lishe cha maharage, lakini utengenezaji wa mbolea asilia, lakini utengenezaji wa baadhi ya bidhaa za chakula na kufungasha. Lakini watu 50 wa mwanzo watapewa ofa ya kufundishwa kusindika yogurt bure. Kwa hiyo ndani ya hizo siku 3 lazima mtu atatoka anajua kusindika yogurt. Takbir. Lakini Mama Kansolele Food Products tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe. Tunavyoendelea tunakaribia kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafikiria tutatangaza, mtapata matangazo yetu. Tutakuwa na ofa ya yogurt kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba mtu akishamaliza kufuturu anapata glasi yake ya yogurt. Lakini pia yogurt zetu zitakuwa Uyole, zitakuwa pale Kabwe. Lakini kwa namba zetu za simu 0755 0755 938 438, 0787 0787 938 438. Tunapatikana Uyole, maeneo ya jirani na hospitali ya Sijabaji. Karibuni sana ndugu zangu katika imani, hata kama kujaliwa hii semina ya tarehe 3 mpaka tarehe 5, namba za Mama Kansolele ndo hizo. Ukiwa una shida sehemu yoyote ile nipigie, tutashauriana. Mimi huwa naenda mpaka nyumbani kwa watu wengine. Sasa wewe ndugu yangu katika imani, kwa nini sije nyumbani kwako kama unahitaji kitu? Kwa hiyo muwe na amani kabisa.
Lakini pia nitoe shukrani nyingi sana katika uongozi wa JUAKITA mkoa kwa ushirikiano ambao walionipa Mama Kansolele Food Product kwamba kuandaa semina hii. Kina mama wengi huwa tunakutana nao tu njiani, lakini ni mojawapo ya kufahamiana au kujua Mama Kansolele anafanya kitu gani. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atupe moyo wa upendo na mshikamano. Mimi hata nikikufundisha wewe yogurt, wewe una riziki yako na mimi na riziki yangu. Tunaweza tukapanga yogurt wote hapa meza tatu, lakini mteja anaweza akatoka kule alikotoka akanunua meza ya pili au akanunua meza ya mwisho. Kwa hiyo sio kukufundisha wewe yogurt kwamba utachukua soko langu. Yaani soko kama alivyosema mkufunzi wetu pale ni nani tu, we mwenyewe unalitafutaje lile soko, na kila mtu ana riziki yake. Kwa hiyo mimi kukufundisha wewe kitu sio kwamba utabeba riziki yangu. Tupendane ndugu zangu, tuonyeshane ujuzi. Hizi biashara ukiziona ni ndogo ndogo zina faida. Niambie kwa nini? Mimi saizi TRA hawana shida na mimi, ni mjasiriamali. Lakini ukishafungua zile biashara kubwa lazima TRA watakuja watakufungia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika hayo mafunzo ya vitendo, karibuni sana.
Shukrani sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama Kansolele, umetusema TRA hujui kama tupo hapa, tutakufuata inshallah.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujumuishwa katika semina hii. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini ndani yake nimeona kuna aya ya Mwenyezi Mungu imeingia katika mkusanyiko huu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Lan tanalu albirra, hamtopata wema, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Kija kwa mama yetu, simfahamu mama Kansolele, kwa alivyojitolea watu waende wakajifunze, na pia watu wakajifunze uongo. Na wewe ukiondoka pale katika kile ulichojifunza utakwenda kupata riziki yako. Kwa naye atakuwa amepata fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukusaidia wewe. Huenda ulikuwa labda una tatizo katika familia yako, labda riziki zinakuwa ngumu, zinakuwa nini. Kwa hiyo yote yalikuwa hapa ni kurahisisha upatikanaji wa nini, wa riziki. Kwa hiyo mimi pia nimefarijika, ila tu namlaumu mama Kansodi, mimi uji sijaupata. Kwa hiyo itabidi upo Basi insha Allah, na hivi ndivyo wanavyotakiwa Waislamu twende. Waislamu, hata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Ahibba linnas ma tuhibbu linafsik, lile unalopenda pata nafsi yako, basi lipendelee apate na mwenzako. Leo hii tumekuwa Waislamu na roho, yani sio wote kwamba akipata yeye basi kapata yeye tu. Yule mwenye imani akaona hata mimi nilichokipata mimi hichi, ndio akasema mimi nitakufundisha, ukienda kupata wewe basi yeye ndo anazidisha zaidi. Sio kama atapungukiwa yeye, pake mwingine ajua akipata mwenzangu kule atafungua ofisi yake. Kwa hiyo akifungua ofisi yake basi mimi nitakuwa huko tena. Lakini hapana, kila unapotoa basi Allah ndio anakuzidishia. Kwa hiyo mimi nisiseme mengi kwa vile nimekaribishwa tu na nimefarijika na nimefurahi insha Allah. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, kila penye uzito basi Allah afanye wepesi. Kwa hiyo tujitoleeni kwa kina mama kama tulivyoelezwa hapa, na mpaka kina baba pia vile vile. Maana kina baba ndio tumekuwa vivu. Wanasema kina mama ndio wamekuwa wako, lakini kina baba tumekuwa vivu. Kwa hiyo kama hivi kadhi yupo hapa basi atatu nadhani inatosha.
Shukrani shekhe wangu, Lakini kwenye swala la uji Mama Kansolele ananiambia ulio
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nastahili kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha sisi waja wake kufika hapa, kutupa uzima na afya, si kwa ujanja wetu, bali ni kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza nawashukuru sana viongozi wetu waliowasili hapa, wamekubali wito wetu. Tunawashukuru, Allah awazidishie kila la kheri. Namshukuru sana Mama Kansolele kutuunganisha na sisi JUAKITA mkoa, kuwa pamoja naye katika shughuli hii adhimu. Tunashukuru sana, Allah azidi kumlipa kwa kila lenye kheri. Nawashukuru sana wakina mama wote walioitikia wito huu kuja hapa, wameacha shughuli zao, wameacha mambo yao, wamekuja hapa kwa muda mrefu ambao tumeutumia. Allah awalipe kila lenye kheri. Kwa kweli mengi zaidi sina, ila tu kitu ninachosisitiza kina mama, haya tuliyoyapata hapa, nawaomba tukayafanyie kazi kwa uadilifu mkubwa, kwa sababu mambo tuliyoambiwa asilimia kubwa sana yatuhusu sisi akina mama, kwa sababu sisi akina mama ndio walezi, kuanzia watoto ni walezi mpaka kwa akina baba, sisi ndio walezi. Kwa hiyo nawaomba akina mama tuzingatie haya tuliyoambiwa, tusije tukayafanyia mchezo, tukayadharau, tukayaacha hapa hapa. Hapana, twende nao tuyabebe, tuyafanyie kazi. Kwa kweli mengi zaidi sina, ila tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila lenye heri aliyotujalia kufika hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
kushukuru.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, narudia tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimesimama hapa kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza nikiwa kama kaimu shekhe wa mkoa, kwa sababu shekhe wa mkoa anapoondoka huwa ananiachia majukumu yake. Lakini pili, nimesimama kama kadhi wa mkoa ili nizungumze machache tufunge shughuli yetu. Nikianza na kofia ya shekhe wa mkoa ni kwamba tunashukuru sana JUAKITA kwa juhudi zenu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sisi tunafarijika sana tunapoona kwamba JUAKITA inataharaki, inafanya majukumu yake kama inavyotakiwa. Kwenye kufanya kazi ya dini kuna mitihani, lakini alhamdulillahi mnapambana na mnakwenda, Mwenyezi Mungu awalipe. Lakini pili, nashukuru sana mama yetu Mama Kansolele kwa shughuli hii. Siku alivyoniambia kwa mara ya kwanza sikujua kama shughuli itakuwa kubwa namna hii. Takbir, takbir! Shughuli kubwa, imependeza na imekuwa ya mfano. Tunatamani wajasiriamali wengine nao wa Kiislamu wafanye mambo kama haya ili kuweza kuuamsha umma wa Kiislamu. Kusema kweli, huwa inatuhuzunisha tunapoona wajasiriamali wa dini zingine wakiwa wanajitahidi kutumia fursa kubuni na kufanya mambo ya maendeleo. Tunajiuliza, kwani sisi mama zetu wakoje? Tuko pamoja eh? Kwa hiyo tunapoona hivi mnakuwa mmetuvisha nguo sisi kuonekana na kina mama wa Kiislamu wapo na wana uwezo. Na ndugu zangu, katika historia ya nchi hii kina mama wa Kiislamu wamefanya makubwa sana. Ukisikia kina Bibi Titi Muhammad wamefanya makubwa, kina Tatu bin Mashaka wamefanya makubwa, mpaka kina Mama Matola, sijui Biti Matola wamefanya makubwa. Wamama wa Kiislamu katika nchi hii wamefanya makubwa, na tuna uwezo wa kufanya makubwa siku hadi siku. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo tusirudi nyuma, twende mbele na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia. Mwenyezi Mungu anasema In tansurullaha yansurukum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu, kwa maana mkifanya anayotaka Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakunusuruni. Kwa hiyo jambo hilo kwa niaba ya Shekhe wa mkoa na washukuruni sana. Nikija katika nafasi ya pili ya ukadhi, ndugu zangu, hali ni mbaya sana. Mimi kama kadhi kwa sasa hivi, kila wiki moja inavunjika ndoa mkononi mwangu, na ninakuwa nimejitahidi kuhakikisha isivunjike, na kuna nyingi zinanusurika, lakini zinazovunjika mbele ya meza yangu kila wiki lazima ndoa moja inakuwa imevunjika. Hali ni mbaya sana. Lakini hali pamoja na ubaya wake huo, kuna watu wanaumia majumbani, hawajui kwamba kuna ofisi ya kadhi inaweza kuwasaidia. Kwa hiyo natoa wito kwamba dini yetu ni dini nyepesi. Inna dina yusrun, dini yenu hii ni nyepesi. Wala yushadda dina illa ghalaba, na haikazi dini hii mtu isipokuwa itamshinda. Sisi hatuhamasishi watu kuachana, lakini hatukubali mtu afe kwa sababu ya ndoa. Mswalie Mtume. Jambo kama linakushinda, huna namna, utendewi haki, ofisi ya kadhi ipo itakusaidia. Watu wamekremu kwamba ndoa anayeivunja ni mwanamme tu, mtu mwingine hawezi kuivunja ndoa. Hiyo sio kweli. Katika Uislamu mwanamume ana haki ya kuvunja ndoa anapoona kwamba kuendelea haina maslahi, na mwanamke ana haki ya kuvunja ndoa anapoona ndoa haina maslahi. Na katika kuvunja kuna taratibu. Ndugu zangu Waislamu, tuitumie ofisi ya kadhi katika mambo yanayohusiana ndoa, talaka na mirathi. Lakini kuna masikitiko makubwa katika jamii ya Kiislamu, yaani moja katika sheria haifanyiwi kazi ni sheria ya mirathi. Tunakufa, wanakufa na jamii wote tunakufa, lakini hutaona mtu amenyooka kwenda naomba unitatulie mgogoro huu wa Kiislamu. Ndugu zangu, hii ni hatari, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, wale ambao hawahukumiani kwa kitabu cha Mungu hao ni makafiri. Sasa mtu anakubali kuwa kafiri kwa sababu ya mali. Na ndugu zangu, hizi mali zitatusaidia hapa duniani tu. Siku tukifa hizi mali hazina maana yoyote. Ni watu wangapi walikuwa na mali hawazitumii kwa furaha au kwa misingi anayotaka Mungu, wakifa wanaanza kujuta mali zao zinavyotumiwa na wale walioacha. Wako watu wanalewea, wako watu wanafanyia uzinzi, wako watu wanafanya mambo mabaya, wakati we mwenyewe ulikuwa unajihini, unajiziki ili mali iwe nyingi. Kwa hiyo tuitumie nafasi ya kadhi katika na swala la mirathi. Kwa masikitiko makubwa, sisi tumeingia kwenye madaraka toka mwezi wa 4 tarehe 4 mwaka 2021 mpaka hivi ninavyoongea hapa, maana yake tunakwenda mwaka wa 3. Lakini pamoja na hivyo, yani ni mwaka wa 4, pamoja na hivyo kesi zilizowahi kuja pale ni 2 tu. Hivi kweli Mbeya wamefariki watu wawili tu? Hamna, watu hawataki kuitumia ofisi ya kadhi. Shime alaikum ndugu zangu, kuitumia ofisi ya kadhi. Kwa kumalizia, nikariri kumzungumza huyu ndugu yangu. Simama Sheikh Muhammad. Ndugu zangu, tumpe ushirikiano ndugu yetu Sheikh Muhammad Zonga, ambaye huyu ndugu ni muhitimu wa chuo kikuu cha Azhar Sharif, ameishi nchi ya Misri kwa miaka 10. Siku ya kwenda Misri tulienda pamoja, tulikuwa watu 19. Mimi baada ya miaka 6 nikawa nimerudi, na yeye Mwenyezi Mungu akamjalia kubaki kule. Kwa ndugu yetu, familia yake, watoto wake wanajua Kiarabu kuliko Kiswahili, kwani kuna watoto wamezaliwa kule na kuna watoto wengine alienda nao wakiwa wadogo. Kaa chini. Ni shekhe, ni mwanazuoni, amebahatika mwenzetu kwamba pamoja na kusoma kama tulivyosoma sisi chuoni, lakini amekaa na mashehe wa Kimisri wakiwa wanamlea wanamtunza. Kwa hiyo ni mgeni hapa Mbeya, tumpe mshirikiano. Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaha ametufanyia jambo kubwa. Takbir, takbir! Endapo tutaishi naye vizuri na matumaini makubwa sana. Huyu ndio alinipeleka mimi kwenye kaburi la shekhe mkubwa sana anaitwa Albusiri. Huyo shekhe ukisikia kitu kinaitwa Burdai, basi huyo ndio alitunga. Basi huyu bwana ukifika maeneo ya Alexandria kule Misri, anatembea kama anavyotembea Dar es Salaam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Tunaye hapa, tulikuwa tunalalamika msikiti mkubwa hauna shekhe mkubwa. Sasa hivi insha Allah shekhe wetu Msafiri ndio imamu mkuu, huyu ni msaidizi wake. Shekhe Msafiri shekhe mkubwa, lakini ni shekhe wa mkoa mzima, anatakiwa awepo mtu pale ambaye anapatikana muda wote. Lakini tunawashukuru JUAKITA, tunajua mchango wenu katika uwepo wa shekhe. Takbir, takbir! Mama zetu hao wanafanya mambo mengi chini kwa chini ambayo yanatuimarisha sisi katika kazi yetu ya uongozi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru wote mliosikia kuna semina hii na mkaja. Sisi kama BAKWATA mkoa chini ya uongozi wa Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaha tunawashukuru, tunawaombea kila la kheri. Kubwa kabisa tunaiendea Ramadhani. Ramadhani inatakiwa uangalie mambo mawili. Maswahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanapofunga mwezi wa Ramadhani, wakimaliza miezi 6 wanamuomba Mungu akubali Ramadhani iliyopita. Alafu ikiisha miezi 6 wanamuomba Mungu, tunaomba tufike Ramadhani ijayo. Swali linakuja, mimi na wewe Ramadhani iliyopita tumewahi kumuomba Mungu aikubali? Tuliona tumeshatekeleza, kumbe tulitakiwa kwa miezi 6 tuwe tunamuomba Mungu, Mwenyezi Mungu, ile Ramadhani iliyopita ikubali. Lakini la pili ni kwamba hii Ramadhani inayokuja wanaomba wafanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo kubwa sana. Sasa jingine, kuna watu wana madeni ya Ramadhani. Tujitahidi katika hizi siku chache tumalize. Deni la Mwenyezi Mungu ni muhimu sana kulilipa, linatakiwa lilipwe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu tufike Ramadhani kwa salama. Wale ambao huwa wanatoa visingizio vya maradhi, tunawaomba safari hii wasilete visingizio, ili Ramadhani yetu iwe kubwa. Baada ya kuyasema hiyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Kadhi, Allah akulipe kila la kheri. Wallahi, kila unavyoongea ufasaha wako